Jambo TV na mara zote tumekuwa hapa kwa ajili ya kupitisha kwenye masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani. Sasa hivi karibuni nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu sana siasa za hapa nchini, na kwa kiasi kikubwa zimekuwa na desturi ya aina yake kutoka chama kimoja hadi kingine, lakini pia kutoka kwa mwanasiasa mmoja hadi mwingine. Jambo pekee nililokuwa na uhakika nalo ni kwamba siasa za Tanzania kwa kiasi kikubwa zimekuwa na msimu na wakati fulani kwa chama fulani cha siasa au mwanasiasa husika. Ni jambo la kawaida kwa siasa za Tanzania kuona jina la mwanasiasa fulani ni kubwa kuliko chama chake. Lakini pia ni jambo la kawaida kuona chama cha siasa kinakuwa na jina kubwa, lakini wanasiasa wake wanashindwa kwenda na kasi ya ukuaji wa chama chao. Hivi mnakumbuka NCCR Mageuzi ya mwaka 1995? Wakati ule hayati Augustine Lyatonga Mrema anaichachafya kweli kweli CCM, hasa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ule ambao kimsingi ulikuwa uchaguzi mkuu wa kwanza tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini mwaka 1992. Kama utakuwa umesahau, nikukumbushe tu Mrema aliipa maswali magumu sana CCM wakati ule. Wakati huo ndani ya CCM yuko baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yuko hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa wakati huo. Lakini sambamba na hao walikuweko wanasiasa wengi manguli ndani ya CCM, wengi wao wakiwa ni wanasiasa, lakini haikuwa rahisi kukabiliana na Mrema. Kama huko mbali hivi, mnaikumbuka CUF, yani chama cha wananchi, chini ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, hasa ile ya mwaka 2000 hadi mwaka 2005. Ndiyo, si mnakumbuka Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa mgombea urais wa Tanzania mwaka 2005 akipeperusha bendera ya CCM alivyopata wakati mgumu kukabiliana na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba wa CUF. Kama hiyo haitoshi, naweza kukurejesha kwenye chaguzi za mwaka 2010 na 2015. Mnakumbuka mwaka 2010 Chadema, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndio ilikuwa moto wa kuotea mbali. Na wakati huu nakumbuka kuwa licha ya kwamba Dr. Kikwete alikuwa akiwania muhula wake wa pili, tena safari hii akiwa na kofia ya mwenyekiti wa CCM Taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mambo yake hayakuwa rahisi kwake mbele ya Dr. Wilbrod Peter Slaa aliyekuwa akipeperusha bendera ya Chadema kwa nafasi ya rais. Mwaka 2015 naweza kusema ndio ambao nguvu ya upinzani nchini ilikuwa kubwa zaidi kuliko miaka yote tuliyoshuhudia chaguzi za hapa nchini. Hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa mgombea wa Chadema chini ya mwavuli wa Ukawa, tena akiwa na kofia ya waziri mkuu mstaafu. Kumbuka Ukawa ndio ambao ulimpa bendera yeye, yaani Umoja wa Katiba ya Wananchi uliohusisha vyama vya Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na NLD. Lowassa aliongoza vita ya kuitikisa CCM kisawasawa, licha ya kwamba aliyekuwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya rais wakati ule hayati Dr. John Pombe Magufuli aliibuka kidedea, lakini chama hicho tawala nchini kilishuhudia kikipoteza viti vya ubunge na udiwani kwa namba ambayo haijawahi kutokea. Lakini baadhi ya halmashauri hapa nchini pia ikiwemo jiji la Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Tanga na kadhalika yalikuwa chini ya upinzani. Kabla sijaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, naomba nirejee kwenye ajenda yangu ya leo na kwa nini nimeanza kuweka mifano hiyo. Kama umefuatilia kwa karibu, unaweza kuona tangu mwaka 1995 hadi kufikia mwaka 2015 vyama vya upinzani nchini vimekuwa vikipishana mara zote. Ndiyo, mara zote unakuta chama fulani kinakuwa kinara wa upinzani, lakini unapokuja uchaguzi mwingine chama kile kinapotea, na hata ikitokea chama hicho kinaendelea kuwa kinara upinzani, lakini ilivyokuwa kwa Chadema kwenye chaguzi za 2010, 2015, 2020, lakini wagombea wake lazima wabadilike. Sasa unaweza ukajiuliza hilo linakuja kwa bahati mbaya? Jibu ni hapana. Vyama vya siasa vinaandaa wagombea kutokana na kukubalika kwa mgombea husika kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio kusema kwamba kutoka uchaguzi mmoja hadi mwingine, nguvu ya mgombea wa upinzani aliyeongoza operesheni moja ya uchaguzi inapungua, hatua inayopelekea chama chake kutompa nafasi ya kugombea. Na kama ushawishi wa mtu huyo umeshuka, halafu chama chake kikaendelea kumng'ang'ania, huo ndio unakuwa mwanzo wa kupotea kwa chama hicho. Mfano, CUF ya Lipumba ya mwaka 2000 na 2015 ni tofauti kabisa na ile ya mwaka 2010. Iko wapi NCCR Mageuzi ile ambayo watu wengi walikuwa wakiimba 1995? Iko wapi CUF ya mwaka 2000, 2005 au 2010?
Uko wapi Ukawa wa mwaka 2015? Hakuna asiyefahamu kuwa kwa kiasi kikubwa NCCR Mageuzi, CUF na hata Ukawa zilipoteza ushawishi nchini kwa sababu kuu mbili. Moja kati ya hizo ni suala la kushamiri kwa migogoro ndani ya vyama vyao kulikotokana na makundi. Mgogoro wa CUF wa hivi karibuni bila shaka kila mmoja anautambua. Timu mbili kubwa zilizokuwa na ushawishi ndani ya chama hicho, yaani Profesa Ibrahim Lipumba na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho hayati Maalim Seif Sharif Hamad, zilipohitilafiana tu, hatimaye sasa CUF kila mmoja anajua inayoyapitia. Achana na NCCR Mageuzi ya mwaka 1995. Vipi hii ya karibuni iliyokuwa sehemu ya Ukawa? Nayo ilivyoingia tu kwenye mgogoro ambao ulipelekea kung'olewa kwa James Mbatia aliyekuwa mwenyekiti wa taifa. Nayo kwa sasa bila shaka wakina Joseph Selasini na wenzake wanapambana, lakini hali ni ngumu kweli kweli. Kwa miaka kadhaa sasa, tangu mwaka 2010, 2015, 2020 hadi sasa, Chadema ndicho kimekuwa chama kinara cha upinzani nchini. Nikiri kwamba hiki ndicho chama pekee cha upinzani kilichodumu kwa muda mrefu na pengine kuweza kuhimili mikiki ya siasa za ndani hadi sasa. Hata hivyo, niwe mkweli, mwenendo wa Chadema kwa sasa unatia wasiwasi na mashaka makubwa, na pengine kama viongozi, wanachama na wafuasi wa chama hicho kwa ujumla wake wasipoamka sasa, wanaweza kujikuta wakipoteana zaidi siku chache zijazo. Jambo TV imekuwa ikifuatilia kwa karibu mwenendo wa chama hicho na kwa kiasi kikubwa imebaini uwepo wa migogoro na mivutano ndani na nje ya chama, na kwamba migogoro hiyo imekuwa ikihusisha makundi mawili yenye nguvu zaidi kwa sasa ndani ya chama, ambapo kundi la kwanza ni lile linaloongozwa na mwenyekiti wake wa taifa Freeman Mbowe, na kundi la pili ni lile linaloongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu. Ngoja tutazame makundi hayo mawili kwa undani zaidi. Wale wanaoamini kuhusu Mbowe kwa kiasi kikubwa wanataka kuona akiendelea kuongoza chama hicho kwa nafasi ya mwenyekiti, huku pia wakitamani kumuona akipeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kundi hili linaamini kuwa Mbowe ni mtu makini, mwenye busara, lakini kwa kiasi kikubwa wanaamini ya kwamba hatua iliyofikiwa na Chadema kwenye siasa za nchi hii zinatokana na Mbowe. Ndiyo, zinatokana na Mbowe kusimama imara bila kuyumbishwa. Wakikutana na wale wanaamini kwa mwamba, watakwambia kuwa huyu ni mtu anayependa kufanya maamuzi bila kukurupuka, na kwamba ni mtu makini katika kujenga hoja na anayeamini mijadala katika utatuzi wa changamoto. Kwingineko, wale wanaoamini kwa Tundu Lissu, kwanza wanaona ni mtu pekee ndani ya Chadema anayeogopwa na CCM, lakini pili, wanaamini ndio mtu pekee mwenye ushawishi kwa sasa, huku akidai kuwa ushawishi wa Mbowe umeshuka kwa kiasi kikubwa. Kundi hili linaenda mbali zaidi likimtuhumu Mbowe kuwa huenda ni pandikizi la CCM kwa muda mrefu ndani ya chama chao, na kwamba imefika wakati sasa aachie ngazi ili Lissu awe mwenyekiti wa taifa na apeperushe tena bendera ya Chadema katika uchaguzi mkuu ujao kama alivyofanya mwaka 2020. Hawa huwa wanasema wanakoshwa zaidi na siasa ngumu za Lissu za kueleza mambo bila kumung'unya maneno hata kidogo. Inaelezwa kwamba makundi haya yamekuwa yakiota mizizi kila uchwao ndani ya Chadema, na kwamba kwa sasa ndani ya chama hicho kuanzia viongozi, wanachama na wafuasi walio wengi hawapiki chungu kimoja. Hata hivyo, hayo yote mara zote yamekuwa yakikanushwa na viongozi na hata wale wanachama watiifu kuwa jambo kama hilo halipo na kwamba mambo yako sawa kabisa ndani ya Chadema. Jambo hili ni pana sana na kwa kweli mjadala wake hauwezi kukamilika kwenye makala hii, ila nitumie nafasi hii kutoa mifano ya wazi ya hivi karibuni, hasa kwenye kipindi hichi ambacho nchi yetu ipo kwenye hekaheka za uchaguzi wa serikali za mitaa. Tundu Lissu akiwa Singida alikutana na wanahabari hivi karibuni na kwa kiasi kikubwa alitoa hotuba ambayo ilikosoa mwenendo wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio hivyo tu, alienda mbali zaidi na kueleza kuwa hatua zilizochukuliwa na CCM kwa sasa ambazo anadai kuwa zinaiumiza Chadema na vyama vingine vya upinzani zinatokana na wao wenyewe, yani Chadema, kupenda kujipendekeza mara kwa mara kwa CCM na serikali yake. Alienda mbali zaidi kueleza kuwa kuhusu kila alichokiita uwepo wa mijadala ya nusu mkate ndani ya serikali, kuibua mijadala ya rushwa ndani ya chama hicho na kukosa kufanya maamuzi ya haraka kwenye mambo ya msingi. Kimsingi, Lissu alitoa hotuba ambayo kwenye mazingira ya kawaida usingetarajia kuona inatolewa na mtu wa nafasi kama yake.
Alichokuwa anakizungumza pale ni kama vile alikuwa anakivua nguo chama chake. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba Lissu kaongea yote hayo kwa bahati mbaya? Ni kweli na ni ukweli kuwa hakuna bahati mbaya, bali aliongea kwa kukusudia, na wahenga walisema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mimi naamini Lissu amelazimika kuweka hadharani mambo hayo kutokana na kukosa ushirikiano au kuungwa mkono kwa hoja zake kwenye vikao vya ndani. Katika kuonesha kuna tatizo sehemu, siku iliyofuata naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Bara Benson Kigaila alikutana na wanahabari akiwa jijini Arusha. Pamoja na mambo mengine, lakini hotuba yake kwa kiasi kikubwa ni kama vile ilijikita kumpinga na kukanusha yale yote yaliyosemwa na Lissu. Wakati ukitafakari hilo, ghafla Chadema kupitia mkurugenzi wake wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema kikatoa tamko rasmi la chama la kukanusha tuhuma zote zilizotolewa na Lissu. Swali la kujiuliza hapa, inawezekanaje kauli ya makamu mwenyekiti inakanushwa na kupingwa na watendaji au viongozi wa chini yake? Ndani ya juma hilo hilo huko jijini Arusha tulishuhudia vurugu zikiibuka kwenye mchakato wa ndani wa uchaguzi wa Chadema mkoa wa Arusha. Kulikuwa na kurushiana maneno kadhaa, huku baadhi yao wakimnyoshea kidole mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema kuwa ameongoza genge la kuwakata wagombea wasiokuwa upande wake. Lema naye hakukaa kimya. Siku zilizofuata naye akajibu mapigo kwa kuagiza wale wote wanaodaiwa kuanzisha vurugu wavuliwe wanachama. Lakini hakuishia hapo, bali alienda mbali zaidi na kudai kuwa huenda naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Bara Benson Kigaila naye yuko nyuma ya mipango huo wa kuihujumu Chadema Arusha. Nikukumbusha tu kwamba kilichotokea Arusha kimeshuhudiwa kwenye maeneo mengi nchini kulikofanyika uchaguzi wa ngazi za chini hadi kufikia kanda, huku mifano ya wazi ni ule uliohusisha kanda ya Nyasa ambapo sarakasi zake zilipelekea aliyekuwa mmoja wa waandamizi wa chama hicho mchungaji Peter Msigwa kutimkia CCM, huku mkoa wa Njombe hadi sasa wakiwa hawajui hatima yao. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Nilikuwa miongoni mwa wanahabari walioshiriki kwenye mkutano wa mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe na wanahabari, mkutano uliofanyika Novemba 19, 2024 makao makuu ya Chadema Mikocheni jijini Dar es Salaam. Binafsi nilikuwa na shauku sana ya kushiriki mkutano ule ili nijue msimamo rasmi wa Mbowe na Chadema kwa ujumla wake kuhusu hayo yote yanayoendelea. Mbowe alikanusha wazi kabisa kuwa chama hicho hakina migogoro na kwamba hata yeye na makamu wake wako sawa kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, alikiri wazi kuwa kuna nyakati viongozi wake wanakengeuka na kuvuka mipaka kwenye matamko yao, lakini akageuza kibao kwa kueleza kuwa chama bila minyukano ni mfu na kwamba yeye anaamini minyukano hiyo isitafsiriwe kuwa ni migogoro. Jambo TV inajua wazi kuwa Mbowe, Lissu, katibu mkuu Mnyika, naibu katibu mkuu John Mnyika, naibu katibu mkuu Bara Benson Kigaila, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa baraza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wanachama wa Chadema, wafuasi na wale wote wanaoamini kwenye siasa za Chadema au walioko nje ya chama hicho wanajua wazi kuwa ndani ya chama hicho kuna moto unawaka, na usipozimwa sasa huenda ukaunguza nyumba yote. Tunaheshimu majibu ya viongozi wa Chadema na wafuasi wao, lakini siku zote wanasema mwenye macho huwa haambiwi tazama, lakini pia mficha maradhi kifo humuumbua. Labda Chadema wawe wanatuzuga huku nje, huku wenyewe wakijua wanatafuta njia ya kutatua migogoro yao, lakini kama kweli wanamaanisha kwamba hawana migogoro wowote miongoni mwao, naamini watakuwa wanajidanganya sasa. Najua simulizi hii itapingwa na baadhi ya watu, lakini nataka mrejee kwenye anguko la NCCR Mageuzi, Kafu, hata Ukawa, mtaelewa maana ya kile ninachokisema hapa. Historia inaonyesha ya kwamba mara zote chama kikuu cha upinzani kinapoanguka huwa kuna chama kinachipuka kwa kasi ya ajabu. Je, kwa sasa kuna chama kinachipuka kwa kasi ya ajabu? Swali hilo naliacha kwako. Hii ni Jambo TV.